Yeah. Haya mapenzi yana nini? Mbona yanaumiza watu kila siku?
Ulichomfanyia mwanangu Ruchagura?
Mimi nimefanya nini mimi?
Eh. Ulichomfanyia mwanangu Ruchagura ukijui wewe?
Mimi? Mimi sijafanya chochote. Mimi? Fanya kitu chochote.
Yaani ile mikoba ya wazee waliokuachia naona unaitumia vibaya. Hii mikoba ya wazee unaitumia vibaya.
Sasa wewe Mama Ruche, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo wewe umeshirikiana na mwanao kufanya upuuzi, si ndivyo? Mwanao Ruche kampa mdogo wangu mimba, kisha kakana kana kana ile mimba. Umefurahia? Unafikiria mizimu imefurahia?
Mwanangu mimi Rucha?
Kumbe nazungumzia nani?
Ninayemjua mimi Rucha.
Huyo huyo.
Ambebesha mdogo wako mimba?
Aya. Nisikilize vizuri. Mizimu haijapenda kile kitendo alichokifanya mwanao. Mizimu haijafurahia kabisa. Kampa mimba, angetakiwa alete posa nyumbani akae naye.
Funga bakuli lako. Nishakwambia hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Tena ukome kuniita mimi mume wako. Ukome. Koma ukomae.
We Rucha, hata hii mimba ni ya kwako, hata kama uikane hii damu, lakini mimba ni ya kwako.
Hivi nikuulize jambo moja au swali moja. Baada ya kukaa na familia yako na kaka yako chini mkazungumza, kakako kuja kunifanyia kile ambacho aliamua kuja kunifanyia mimi na kuniahidi vitu vya ajabu. Kakuagiza kuja kuhakikisha kwamba nimekufa au bado naendelea aje, si ndio?
Kakangu amekufanyia kitu gani?
Wewe usijifanye hujui.
Hebu niambie Rucha, kakangu kakufanyia kitu gani?
Naomba utoke. Nimekwambia naomba utoke.
Rucha, lakini si tukae tuyamalize.
Toka! Tafute baba wa huyo mtoto, nishakwambia. Toka nje.
Mizimu haiwezi kufanya hivyo. Hilo nimelikataa. Umenielewa?
Kwa hiyo unaona ni sawa? Unaona ni sawa?
Mimi nakwambia hivi, hakuna mizimu ambayo inaweza ikafanya jambo kama hilo.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe ni mtu mzima. Sawa? Wewe ni mtu mzima, siwezi kukuelekeza mambo. Wewe kaa chini na mwanao, ikiwezekana mje pale nyumbani, atafute wazee, afanye utaratibu moja kwa moja. Wewe afate haki. Ndio solution. Inaweza mizimu ikamwachia akapona. Lakini sio kuniambia kwamba mimi nimemfanyia. Nimemfanyia nini mimi? Yeye alichokifanya kwa mdogo wangu ni sawa hicho? Mama Ruche,
Usikie mwanangu.
hapa kilichopo, fanyeni utaratibu. Kusanye wazee, mje nyumbani mkatoe posa, mambo mengine yaishe. Msinisumbue mimi. Mimi naenda zangu kijiweni bwana.
Yaani mimi hapa safari yangu naona imeishia hapa, bora nirudi nyumbani.
Naomba utoke nje. Usikii? Toka, nimekwambia toka. Toka nje.
Rucha, lakini si tuyamalize, lakini tukae chini tuzungumze.
Kilichokurudisha ni nini? Kimekurudisha nini? Nimekwambia toka. Toka.
Rucha, kumbuka nakupenda.
Toka nje. Toka. Toka.
Anyombile akokole. Anyombile akokole. Nawilete mama akokole mama. Haya matunda ni matamu, ni balaa. Matamu sana. Anyombile akokole akokole lemlete mama akokole matunda. Yaani mti huu Na wewe naye vipi? Mbona umenifuata huko? Alafu umekuja kama mgambo vile yani, umekuja mgambo, umekasirika, umefyumu. Shida nini mdogo wangu?
Hivi mimi kaka nimekukosea nini katika maisha yako?
Wewe ni mdogo wangu, hujanikosea chochote, kuna nini?
Nataka nijue nimekukosea nini katika maisha yako.
Mdogo wangu. Hujanikosea, wewe ni mdogo wangu, mdogo wake Prince wewe, ukosei wewe. Shida nini?
Sawa, nishakuelewa mimi mdogo wako, lakini katika maisha yako nimekukosea nini lakini?
Nimekwambia hujakosea chochote mdogo. Kuna nini? Kuna nini? Mimi kwanza nimekushangaa wewe umetoka huku, umekuja umekasirika, umefyumu. Shida nini? Hebu niambie tatizo nini mamangu?
Hivi kwa nini kaka unafanya haya yote eh? Kwa nini unafanya haya yote? Na kwa nini unamtishia mtoto wa watu Lucha? Ingali kwamba unajua kwamba nina mimba yake. Hivi unajua huyu akifa mimi hii mimba naenda kumpelekea nani?
Kweli. Yaani mimi nimejua umekuja hapa kuniletea habari za maana, habari nzuri. Kumbe unakuja kuongea habari za huyo mjinga mwenzako huyo.
Cheki mtoto wa watu saizi anauma. Umemfanya nini? Eh? Kaka. Yaani unataka
Kaa kimya.
kunichanganya kaka.
Wewe sikiliza. Siku nyingine ukiwa unakuja uwe natafuta pointi ya kuongea na mimi kaka yako. Usiwe unakuja unaongea ongea tu.
Sasa kaka sikia nikwambie kitu hiki kimoja na ukielewe kaka. Unasikia?
Naambia na kusikiliza.
Yaani kama unataka undugu ufe, endelea kumfuatilia Lucha. Na hole wako Lucha hajafariki. Yaani nitamwadisia huyu mtoto.
Sikiliza mdogo wangu.
Kumbe wewe ndio
Sikiliza kwanza, nisikilize kwanza.
Mwanangu Lucha.
Na mama.
Mwanangu, umeniweka kwenye kesi yako sana. Umenificha, ulikuwa unanificha, unanificha nini?
Unazungumzia nini mama?
Ina maana wewe hujui?
Sasa mama, nilikuwa najua ni.
Wewe unajua miguu imetokana na nini? Wewe umebebesha binti wa watu mimba. Eh? Wewe upashi kunificha, mimi ni mama yako. Unafikia hatua kufikia hatua mpaka unashindwa na kunyanyuka, huwezi kujua kuna nini. Na wakati unajua umeshachumbia mtoto mwingine wa watu, alafu unakutana na kaka yake anakuja kuniambia kwamba mwanao amembebesha dada yangu mimba, amemtelekeza. Eh? Hivi mimi aibu naiweka wapi?
Mama, najua nimekosea, naomba unisamehe. Nimekosea pakubwa sana kukuficha mama, jua hili. Lakini mimi nilidhani ni hii issue itakuwa ni ndogo tu, kuwa ningeweza kuisolve mwenyewe.
Haya, huyu mtoto utaoaje sasa? Sherehe utaifanyaje?
Mama,
Shughuli yako unaifanyia wapi katika mazingira haya? Eh?
Mama,
Sio nikusikilize, yani sitaki.
Naomba unisikilize basi. Wewe mbona unakuwa ni mpumbavu? Eh? Unajua mdogo wangu mimi nakushangaa sana. Wewe unathamini mapenzi kuliko ndugu wangu mimi na wewe.
Yaani hilo sina msamaha kaka.
Kweli?
Sina msamaha kwa hilo. Yaani Lucha akifariki na mtoto huyu nitamhadisia kwamba wewe ndio na atalipa kisasi juu yako na lazima wewe na wewe utaonja umauti.
Sasa nisikilize sasa kwa makini. Naomba unisikilize kwa masikio yako mawili. Yule mpuzi akifa akifanyaje? Potelea mbali, mimi anihusu. Mimi nakuangalia wewe mdogo wangu. Usalama wako wewe kwanza. Mimi nakutetea wewe.
Sawa kaka, najua, lakini sio kwa mpenzi wako. Kumbuka yule nampenda na nina mtoto wake tumboni, baba yake.
Sasa nasema hivi. Yaani unachoongea ongea na sikuelewi, sikueleki hata kimoja sikuelewi.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kuhusu na Siwema, nyumba yetu haiwezi kuvunjika. Na wala hakuna mtu anaweza akamwambia yule binti Nani atakayemwambia? Leo sisi ni ya kwetu sisi familia. Mama, mimi ninachokiona hapa cha kufanya ni mimi nitoke tu niende nikamalizane na huyo kaka yake. Na kuhusu maandalizi ya ndoa ambayo tumeshayaandaa, nafikiri yataenda sawa tu, kwa sababu hakuna mtu mwingine wa kumwambia huyu kama tutakuwa tumesave haya maswala baina yangu mimi na kaka yake na huyo binti. Lakini pia ndoa itabidi tukaifungie nyumbani na sio hapa. Cha msingi mimi nitaaga tu, nitamwambia mimi naenda zangu nyumbani kwenda kusalimia. Kwa sababu mama, hili lishakuwa ni tatizo. Tena tatizo kubwa.
Sasa ulinificha ya nini yote? Mpaka mama yako nikahangaika kama mzazi, nimepita huku nimepita huku, hakuna jambo nililokuwa nalielewa.
Unabwatuka bwatuka tu. Mimi yule anihusu. Alafu isitoshe wewe si ulikuwa umempatia mimba yule Mpemba yule? Eh?
Kijana?
Kumbe namzungumzia nani? Yule ndo ana nafasi za kukua.
Kijana
Achana na huyo mjinga mjinga huyo.
wewe kaka, mimi nampenda Lucha mwenye hii mimba. Mimi siwezi nikampa yule mimba ambaye sio ya kwake. Najitambua kabisa. Naenda. Naomba ukae mbali na Luche.
Nimesema hivi.
Kama unataka undugu uvunjike, kaa mbali na Luche, sawa?
Aya, umeshakufa sasa, utajijua wewe na yeye, jijue huko na huko.
Aya, mimi naenda, wewe utajua mwenyewe sasa.
Wewe. Kwa hivyo. Hivyo. Hivyo mbona umekuwa mjinga mjinga, una kalili mapenzi tu, umeenda chuo lakini umekuwa ni bogus.